Na mtazamaji, serikali sasa hivi yatangaza njia ya kusonga mbele baada ya mahakama kuu nchini kuweza kuzuia utumaji wa maafisa wa polisi nchini Haiti. Serikali imetangaza kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuu wa kuzuia kutumwa kwa maafisa wa polisi nchini Haiti, huku ikipinga vikali uamuzi huo wa mahakama. Katika taarifa yake mnamo Ijumaa Januari tarehe 26, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema serikali ya Kenya Kwanza inaheshimu utawala wa sheria na mahakama, lakini imeweza kufanya uamuzi wa kupinga maamuzi hayo ya mahakama kuu leo. Nikimnukuu, alisikika akisema serikali ya Kenya inazingatia uamuzi wa mahakama kuu kuhusu kutumwa kwa polisi wa Kenya kusaidia katika ujumbe wa msaada wa usalama wa kitaifa wa kimataifa MSS kwa ajili ya kurejesha sheria na utulivu nchini Haiti. Wakati serikali inaheshimu utawala wa sheria, hata hivyo tumefanya uamuzi wa kupinga uamuzi wa mahakama kuu mara moja, ilisomeka sehemu ya taarifa hiyo wa msemaji wa Ikulu. Msemaji wa serikali kumradhi, alibainisha kuwa Kenya ina rekodi bora ya kuchangia misheni za kulinda amani kimataifa ama dunia nzima katika nchi kama vile Sudan Kusini, Namibia, Croatia, Liberia na Sierra Leone. Hata hivyo, aliendelea na kunukuu, serikali inasisitiza kujitolea kwake katika kuheshimu majukumu yake ya kimataifa kama mwanachama wa jumuiya na jumuiya hiyo ya kimataifa. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo kama ilivyonukuliwa na gazeti la Nairobi Leo.co.ke, nikinukuu maneno yake rasmi ya Isaac Mwaura alisikika akisema, "The government of Kenya takes note of the High Court's ruling regarding the deployment of the Kenyan police to help in the multinational security support MSS mission for the restoration of law and order in Haiti. While the government respects the rule of law, we have however made the decision to challenge the High Court's verdict forthwith," read the statement in part. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi ama una maoni gani kulingana na uamuzi huu wa serikali licha ya mahakama kuweza kupinga suala hilo la kupeleka polisi wa Kenya nchini Haiti? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku. Hii ni Simulizi Media.